Aha.
Kuna wengine hivyo basi.
Kuna wengine mimamba, wengine mijusi.
Aha, kuna wengine.
Hey.
So guys, I have surprise for you. Guess what?
Yeah.
Yeah, baba.
Yeah, mama. I'm your biggest, biggest fan.
Wow. Let me just talk about you now.
Okay.
I've been seeing you on your films, na nini. You're so perfect, and to be honest, you're superb an actress ambaye namjua.
Okay. Thank you.
One of the superb actress.
Oh, yeah?
So una deliver kitu mpaka mtu anafikiria kabisa, is this thing true or anatuactia?
Mm-hmm.
So wewe haufanyi, unafanya fanya.
Padre! Are you for real? Say yeah.
Yeah.
Shishi amsha popo, shishi amsha popo. Bana, hiyo ni diss track ama ni nyimbo ambayo aliweza kuitoa mwanadada Shilole. Hii ni mara baada ya kuingia kwenye vuguvugu zito, akiwemo yeye na mfalme wa Bongo Flava ambaye anajiita King Kiba, na mtu ambaye ameweza kutoa pia album ambayo inaitwa The Only One King, na hapo hapo kwenye album ameshaweza kuachia ngoma ama video moja ambayo inaitwa Bwana Mdogo, na ni ngoma ambayo inawasha kinoma noma. Bana, sasa Shishi ameweza kurudishwa Kings ama ameweza kukutana na mfalme. Hii inavyosemekana ni kwamba Alikiba ameamua kutokezea SHISHI Food. Bana, ni follow mimi hapa ama nifuate katika mitandao ya kijamii, na maanisha Instagram, Facebook, Twitter na usisahau Snapchat, natumia jina moja tu, yani Slimvevo underscore, na utakuwa umetisha kinoma noma kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ama button iliyoandikwa subscribe na kutana notification itakuwa imekaa kizazi sana. Ukishika down below kwenye video hii hapa kuna sehemu ya comment section kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, kitu ambacho usichokijua ni kwamba Alikiba ametokea SHISHI Food bana. Ametokea vipi? Sasa hii ni story ambayo iliweza kuanzia kule mwanzo kwamba Alikiba kwenye interview ya Clouds aliweza kuulizwa kuhusiana na swali na la wageni waalikwa na watu ambao aliweza kualika kwenye shughuli yake ya kusikiliza ama uzinduzi wa The Only One King. Na moja kati ya mazungumzo ama mahojiano ambayo yalitrend sana ni mahojiano yale pale ya Alikiba akiwa Clouds, lakini mwanzo kulikuwa na interview ya Shilole ambao watu waliweza kuiposti sana kwamba Shilole akijigamba amemzidi Alikiba followers na mwanadada ambaye anafahamika kama shabiki kindakindaki ama shabiki wa damu ambaye ni Esha Salim Buheti. Wote hao amewazidi nini followers. Sasa kile kitu design fulani kama mashabiki wa Alikiba hawakipenda, na vitu vikipostiwa huaga wanatagiwa wahusika akiwemo Alikiba na wale watu ambao wamezungumziwa. Sasa inaonekana hichi kitu Alikiba hakukipenda. Sasa kwenye interview ya Clouds aliweza kuulizwa maswali mengi sana kuhusiana na shughuli yake, lakini kubwa ambalo liliweza kutrend na kupop up sana ni kuhusiana yeye na mwanadada Shilole, na Alikiba alisema kwamba abadan nisingeweza kumkumbuka mwanadada Shilole. Ibanae, hilo ndo swala ambalo liliweza kurusha ndege na ndege wakapeperuka sana, na ikafikia mpaka mwanadada Shilole kuandika ngoma ambayo inaitwa Amsha Popo, na of course ngoma hiyo inazidi kufanya vizuri sana na inasikika, na ukilinganisha pia na ngoma ambayo ni Bwana Mdogo ya Alikiba. Bana, sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Shilole mara baada ya kuachia ngoma tumeweza kuona katika mitandao ya kijamii watu wengi wakimjia juu akina Mange Kimambi, Snura Mushi ambaye ni mdada mwenye asili ya Kichaga na Kizaramo, pia ni mtu ambaye alionekana kutokupendwa na kile kitu na akaamua kuandika hadithi ama kumwelekeza mwanadada mwenzie ambaye ni Shilole. Lakini katika ukurasa wa Instagram wa jamaa ambaye anafahamika kama jina la Mwijaku, na hivi sasa wanasemaga ni mhamasishaji wa Simba. Bana, Mwijaku ni mtu ambaye pia na Shilole wako karibu, na ni mtu ambaye pia tumeona ameposti posti akiwa na Alikiba alivyoenda Clouds, lakini maneno ambayo aliposti kwenye ile posti na uhusiano ambao uko nao ni anaonyesha kabisa wako strong ama wana uhusiano mzuri yeye na Alikiba, kwa sababu tunafahamu Mwijaku yeye ni timu Konde, kwa hiyo upande ambao hawamkubali Diamond yeye ndio upande ambao upo, ama timu ya upande wa pili yule ndo jamaa ambapo yeye yupo.
Sasa story ni kwamba Mwijaku yeye alionekana akimposti Shilole na akimposti Alikiba, lakini alivyomposti Shilole alisema kwamba umesogezwa mno, pambana sasa. Yani alichukua ile posti ya nyimbo ya Amsha Popo ya mwanadada Shilole na akasema, na akachukua ile ya bwana mdogo ya Alikiba na akasema kwamba ebana, umesogezwa mno, haya sasa pambana, ni wakati wako. Na watu wakasema kama ni kiki hivi imeweza kutengenezwa kati ya mwanadada Shilole na Alikiba. Ikumbuke tu Alikiba ana albamu yake iko mtaani na ametoa video pia. Sasa inasemekana kama ni kiki ambayo imetengenezwa ili iweze kusukuma vitu hivi hapa, isukume ngoma ya Shilole, isukume album na video ya Alikiba. Je, hicho kitu kina ukweli? Usite kunifahamisha mimi hapa. Chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, hilo ndo eneo lako la kujidai. Ebana, kwa kumalizia malizia tu ni kwamba pia tumeweza kumuona mwanadada Gertrude Mwita ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie ambaye pia ndo alikuwa video vixen ama video queen kwenye video ya bwana mdogo, naye ameposti video ambayo Alikiba akimsifu sana, na video ambayo imeweza kwenda viral sana, na watu kwenye comments wametaka kama design fulani wawili hawa hapa waingie kwenye mahusiano, lakini Alikiba ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa, sasa sijajua itakuwaje. Ebani, back to the story ni kwamba mara baada ya watu kumuona Mwijaku amemposti Shilole na Alikiba at the same time katika page yake, watu wakasema kwamba hii ni kiki imetengenezwa na huenda tunaweza tukamuona Alikiba akatokea SHISHI Food, kwa sababu moja kati ya wafanyakazi wake ama moja kati ya wana ambao anaokuwa nao sana ni Mwijaku kama alivyoonekana kwenye picha, naonekana ni mtu ambaye pia hana tatizo naye. Na nikumbushe tu pia kwamba jana Alikiba alikuwepo uwanjani kwenye mechi ya Simba na Coastal, lakini pia inaonekana alikuwa yuko na Mwijaku. Sasa inaonekana pia Alikiba anaweza akatokea kwenye mgahawa ule wa SHISHI Food, na watu wanasubiria sana kwa hamu ikiwa Alikiba ataweza kutokea kwenye ule mgahawa SHISHI Food itakuwaje. Lakini mimi nikukumbushe tu kwamba chini ya video hapo kuna sehemu ya comment section, usite kunifahamisha mimi hapa ama kudropisha comment yako. Je, wewe unavyoona Alikiba atadondoka SHISHI Food ama hii beef ni ya kweli kweli? I go by the name of Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina hilo tu moja, na pia usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho unakiona chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na bila shaka usisahau Facebook, natumia jina moja tu. Hadi wakati mwingine tena, ciao, bye bye.